بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea katika darsa yetu ya katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha. Leo tukiwa katika mwezi sita, mwezi wa Shawwal, tunasoma jana tulisoma arkan, tulisema arkanu sala, tukaelezea zote kama tumesema zipo 14, na tukaelezea namna gani rukun ni kitu gani na kisheria iko vipi, swala ya kisheria iko vipi. Kilugha tukasema ni dua, na kisheria tukasema ni af'al wa aqwal, maneno na vitendo ambayo makhsus, na tukaelezea. Leo tunasoma kama alivyoandika mwenye Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ruknul awwal, nguzo ya mwanzo. Na kule mwanzo tulisema arkanu ziko 14. Ya kwanza tulisema alqiyamu ma alqudra, kusimama pamoja na uwezo. Kwa hiyo hapa ndo anasema Sheikh, ruknul awwal alqiyamu ma alqudra, ni kusimama pale unapotaka kusali usimame pamoja, lakini ukiwa na uwezo wa kusimama. Wadalilu, na dalili ya hayo, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala aliposema, hafidhu ala salawati wassalatu alwusta, zihifadhini sala. Allah anatoa amri ya kuhifadhiwa sala, sio zipoteze poteze, ziachwe achwe. Ya hafidhu ala salawati, zihifadhini juu ya sala, muzijue wakati wake, muziswali kwa wakati wake. Wassalatu alwusta, na hala sala ya kati na kati. Sala kati na kati, wanazuoni wengi wamesema ni salatu al-asri, ndio ipo kati na kati. Pia mwisho akamalizia aya akasema Allah, waqumu lillahi qanitin, na simameni kwa sababu ya Allah, kwa ajili ya Allah, qanitin, hali ya kuwa mkiwa wanyenyekevu. Kwa hiyo hii aya inaonyesha dalili kwamba katika kusali unatakiwa mtu ufanye nini? Usimame. Hapo aliposema hapo, waqumu, nasimameni, lillahi, kwa ajili ya Allah, qanitina, mkiwa na unyenyekevu kabisa. Hii aya ni dalili ya kuonyesha kwamba mtu, nguzo ya mwanzo kabisa, mtu anatakiwa asimame katika sala, au amesimama lakini pamoja na uwezo, ala alqudra, akiwa na uwezo wa kufanya hivyo. Anasema katika sharh ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahu Allah Ta'ala, anasema yajibu fi salati al-fardhi, inawajibu katika sala ya faradhi, an yusalli almar'u, asali mtu qa'iman, hali ya kuwa amesimama, idha kana qadiran, atapokuwa huyu mtu anaweza, ala alqiyam, juu kusimama, ana uwezo wa kusimama, hakuna kitu kinachomzuia yeye kusimama, maana yake anaweza kusimama. Waman salla jalisan, na yeyote yule atakayesali hali ya kuwa amekaa, ma qudratihi, pamoja na kuweza kwake, alaihi, juu yake, juu ya kule kusimama, pamoja na kwamba ana uwezo yeye juu ya kule kusimama, lam tasih, haitosihi salatuhu, sala yake, sala yake haitosihi, itakuwa ni batil sala yake. Wewe una uwezo wa kusimama katika swala ya faradhi, ukaamua tu mimi nitasali nimekaa chini, nimekaa kitako, basi swala yako haitosihi. Maa alqudra, pamoja na wewe kwamba una uwezo, maana yake una uwezo kule kusimama, lakini ukaamua kufanya hivyo, basi lam tasihu salatu, haitosihi swala yake huyo mtu. Wayadullu lidhalika hadithu Imran ibn Husayn, na inajulisha hayo kwamba swala haitosihi hadithi ya Imran ibn Husayn, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, qala, amesema, salli qa'iman, alimwambia sali hali yakuwa umesimama. Fa in lam tastati', ikiwa huwezi kusimama, faqa'idan, basi sali hali yakuwa umekaa chini. Fa in lam tastati', basi vile vile ukiwa huwezi wewe kukaa, fa ala aljambi, basi swala ubavuni, ukilala ubavu hivi hali yakuwa umeelekea kibla, swali hivyo. Lakini ukiwa huwezi, sio kwamba unakhiarisha unapotaka fanya, ukiwa huwezi, lakini la mwanzo unatakiwa usimame. Ikiwa huwezi, basi ndo swali hali ya kuwa umekaa. Na pia kama kukaa utakuwa huwezi, basi ala aljambi, swali hali ya kuwa upo katika umezalia ubavu hivi, lakini umeelekea kibla.
Hii hadithi rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari katika rakamu 1117, 1117. Anasema amma fi salati nafila, ama katika sala za sunna, fayajuzu an yusalliyaha wa huwa jalis, inajuzu kuiswali mtu hali ya kuwa amekaa. Wa ajruhu ala nisfi man min ajri alqaim, lakini malipo yake huyu atakayekaa huyu atapata nusu kwa juu ya malipo ya yule ambaye anayesimama. Mimi na wewe unasali sunna umesimama, mimi nasali sunna nimekaa. Kwa hiyo wewe kama utapata 100, mimi nitapata 50, sitapata 100. Sasa mtu atakuwa na hiari kama mwenyewe Muislamu kuchagua yeye apate kamili au apate nusu, sababu kuna watu wanapenda tu kukaa, akiamua kusali sunna basi kakaa chini anasali, hazingatii yeye kama mimi napata nusu ya malipo kwa yule mwenzangu, kutoka na yule mwenzangu anayosimama, zaidi ya yule mwenzangu anayosimama, aliosimama anapata kamili, mimi napata nusu yake. Hazingatii hivyo, anaamua tu basi mimi niruhusiwa nafanya. Unajua sisi tunataka ruhusa zile za urahisi rahisi tupate tu, lakini hatuangalii ubora uko wapi. Hii ruhusa unayopata wewe kukaa ina naksi ndani yake, ina upungufu wa malipo. Mwenzio aliosimama anapata malipo kamili, wewe unapata nusu. Una khiari vipi wewe kupata malipo nusu? Mwenzio anapata 100, upata 50, una khiari vipi? Na wakati kusimama unaweza. Lakini hii ni tabia zetu kwamba hatujui faida, hatujui maana, wala hatuna habari hiyo. Kwa hiyo mtu anaruhusiwa kusali jalisan hali ya amekaa, lakini waajruhu ala nisfi man min ajri alqaim, atapata nusu ya malipo ya yule ambaye kasimama. Wal afdal, na kilichokuwa bora lakini an yusaliaha qaiman, asali mtu sala hii ya sunna vile vile hali yakuwa amesimama, liyuhsala al-ajrun kamilan, ili au liyahsala, ili aweze kupata yeye al-ajrun kamil, malipo yaliokuwa kamili. Nayo ni hadithi Abdullah bin Amri, kutokana na hadithi Abdullah bin Amri ibn al-Asi radhiyallahu anhuma fi dhalika, katika jambo hilo hadithi imekuja kusema hivyo, hadithi ambayo akhrajahu Muslim, ameisimulia Imam Muslim katika rakam 735 katika namba 735 aliposema lam yastati almaridh an yusalli qa'iman, na ikiwa hawezi mgonjwa kusali aliyekuwa amesimama, fasalla alfardhu wanaflu jalisan, basi atasali faradhi na sunna atasali akuwa amekaa, lakini falahu ajrun kamilan, lakini atapata malipo kamili. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Abi Musa, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah Abi Musa al-Ash'ari aliposema idha maridha al-abdu au safara, atapoumwa mtu au akasafiri, kutiba lahu mithlu ma kana ya'mal, basi ataandikiwa wewe malipo ya mfano yale ambayo alikuwa anayafanya, muqiman, aliyekuwa yeye mkazi wa mji, maana yake hajasafiri, yuko mjini kwake, sahihan, tena mzima. Kama wewe ulikuwa uko mzima, ukiwa mzima uko nyumbani, husafiri, unafanya ibada za sunna, unazitekeleza ibada za sunna. Sasa kama utaumwa wakati huwezi kufanya tena vile, Allah anakulipa malipo yako kamili kama unafanya. Au umesafiri katika safari hutoweza kufanya zile sunna, basi Allah wewe anakuandikia malipo ya zile ulikuwa ukifanya, kwa sababu nia yako iko thabiti na ufanyaji wako kwa makini kabisa, unafanya yale maswala ukiwa upo nyumbani na ukiwa mzima huumwi, basi Allah anakuandikia malipo yako kamili. Hii hadithi rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari katika rakam 6996. La, 2996, 2996, 2996. Insha Allah darsa yetu itaishia hapa hii. Alqiyam maa alqudra, kusimama ndio nguzo ya mwanzo kabisa, qiyam maa alqudra. Kwa hiyo ukisali sala ya faradhi umesimama ndio inavyotakiwa. Ukiswali umekaa hali ya kuwa unaweza kusimama, swala yako batil. Swala ya sunna inaruhusiwa kusali hali ya kuwa umekaa, lakini utapata malipo nusu yule mtu ambaye amesali kasimama. Utakhiari mwenyewe Muislamu hapo tena. Hadha wa sallallahu ala nabi.